Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Friji ndio limepasuka pale, kupasuka friji lile, huo moto babu kubwa, tumeshindwa kuuzima. Mimi ikiwa kama mlinzi, tumeshindwa kuuzima huo moto. Lakini sasa tukapiga filimbi, tukapiga kelele mpaka sauti unaona imekatika hiyo. Shauri ya kuita watu walinzi ndio wa kwanza kufika mtaa huo. Lakini sasa hatuna vitendea kazi. Walipoingia hawa ndugu zetu hao ndio wamesema jamani, tupate maji, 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 maji. Tukaenda msikitini. Kama msikiti huu hapo usingekuwa na maji hapa pangekutokea zali kubwa sana. Lakini tunashukuru msikiti ulikuwa na maji mengi na wananchi mchango wao, wakati tumepiga filimbi, tumepiga kelele, watu wakaja na mali zilizotolewa, hakuna mali ya mtu iliyopotea. Tunashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Tunashukuru wananchi wamekuwa na nguvu kubwa sana. Moto kwa sasa hivi umedhibitiwa na hali kama unavyoiona inaendelea vizuri, japo kuwa kuna maduka kama mawili mangapi hivi yamekwishaungua, ila moto umeshadhibitiwa na watu wanaendelea kudhibiti, na usalama ni mkubwa sana kuhusu vitu ambavyo vimetoka ndani ya maduka. Usalama uko mkubwa sana. Sasa hivi watu wanaendelea kupambana kuzima moto, wanajitahidi sana wananchi kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Nilikuwa niko nyumbani hapa. Ilikuwa kama majira saa 8 hivi. Hiyo nikasikia mshindo, kishindo kikubwa, nikajua labda kuna tukio, kama kuna ajali, labda gari labda imeanguka. Kwa baada ya kusikia kile kishindo ikabidi mimi sasa nitoke. Kutoka ndo nakuja hapa nakuta kuna watu kama 9 au 8 hivi. Ndo nakutana na moto. Na maana ule moto ulianzia kwenye frame ile, kwenye tatizo kwa ni fridge ndo ilikuwa limelia mzinga. Kwa moto ule ulianzia kwenye fridge pale. Baada ya kuona vile sasa kwa haraka haraka kabidi, kwa sababu hatuna mawasiliano ya haraka haraka, kabidi tuanze kupiga makelele mitaani, tukatoka tukazunguka mitaa yote tukapiga kelele, na mabodaboda pia wakaja wakasaidia, na pia kuna wale askari walikuja kama watatu wazima moto, walifanya kazi kubwa sana, tulishirikiana nao vizuri hadi tumeweza kufanyaje mpaka sasa hivi watu wameongezeka na moto tumezima. Lakini pia ni juhudi za watu binafsi, raia na zima moto mpaka tumeweza kuzima moto.
Nimepigiwa simu nikiwa nyumbani kwamba kuna nyumba imeshika moto, ikabidi nitoke nije tusaidiane na wenzangu. Nashukuru Mungu, nilipofika hapa nilikuta watu wanatoa msaada, tumesaidiana, Mungu amesaidia, vilivyonusurika vimenusurika, vilivyoteketea vimeteketea.
Kwa kweli taharuki iliyotokea usiku ilikuwa ni kubwa sana, moto ulikuwa ni mkali. Lakini nashukuru wananchi walijitokeza kwa wingi na maji yaliyotumika ni ya msikitini, yalisaidia sana. Lakini zimamoto Handeni kwa kweli hawako vizuri, walifika na taarifa walipata kwa wakati, lakini hawana gari. Kwa hiyo hali hii imesababisha maduka mawili yameteketea kabisa, duka la warembo pamoja na duka la Bunto. Kwa kweli limeteketea, na mwenyewe alipofika alijaribu kuingia ndani, lakini alipata majeruhi kwenye mikono. Kwa hiyo hali kwa kweli ya zimamoto Handeni tunaomba tuangaliwe kwa jicho la pili ili kuweza kunusuru mali za watu kupotea.
Kilichopatikana ndo tulichokiokoa. Ilikuwa mida ya saa 9 usiku, nimepigiwa simu na mama mwenye nyumba wa flemu zetu, akanieleza kwamba njoo huku kuna moto umetokea. Nikachukua pikipiki nikaja. Kufika hapa moto tayari ushaanza kushika flemu za jirani karibu na dukani kwangu. Nikafungua ndani ya flemu tukafanikiwa kutoa, lakini kuna wizi umetokea. Kipindi natoa vitu, vitu vingine vikawa vinaibiwa. Ila nashukuru Mungu tumeokoa uhai na kilichopatikana basi ndio cha kwangu, tunasema alhamdulillah.
Hebu tuambie vilivyoibiwa, umeibiwa nini?
Nimeibiwa TV, nimeibiwa na fedha. Nimeibiwa na baadhi ya bidhaa ambazo nauza vipodozi, na ukizingatia nauza vipodozi ambavyo kidogo ni vya bei kubwa, kwa hiyo vilivyopotea ni hasara kwangu, ila nashukuru Mungu kilichokuwepo ndo cha kwangu.
Sasa hivi tuna changamoto ya mtambo wetu wa kuzima moto ambao ni gari lina ubovu kidogo kwa muda, lakini tumeshazifahamisha mamlaka na hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa, na muda si mrefu changamoto hii itatatuliwa na wananchi wetu wataendelea kupata huduma ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.